Au pendeza, yani umetisha.
Unafanya wapi?
Mimi sio coach na waachie coach wafanye uchambuzi. Basi.
Mashabiki walikuwa na hamasa kubwa kuja kuangalia mchezo huu na kama mashabiki wamekuwa wengi sana. Lakini wachezaji
Sasa mashabiki nilikuwa na shida kweli. Kwa sababu gani uwanja haukujaa? Nilishangaa kwa nini hawajajaa. Kumbe kuna tatizo ilitokea system pale nje, watu walizuiliwa wengi, na mimi sikupendezewa, maanake nilishirikiana kutunga wimbo wa Ibukeni Ibukeni. Ha?
Sawa,
We Philemon, uone niko alo, usiondoke Philemon.
sawa. Tumepoteza mchezo dhidi ya Kongo.
Ngoja. Njoo basi. Okay, sawa.
Tumepoteza mchezo dhidi ya Kongo, tumebakisha mechi mbili
Tumecheza lakini bado tunaweza kufuzu. Nimeangalia kumbe Benin ikifungwa na nani na Madagascar pale kwao, halafu DRC ikipata draw na Benin pale DRC, na sisi tukifunga Madagascar tunafuzu. Angalia, tuna njia finyu kweli, lakini inawezekana ndoto haijaisha. Yani tatizo wa Tanzania hawajazoea kufungwa. Mimi timu zangu Norwich City na Liverpool tunafungwa sana 7-0 na Chelsea 3-0, sio mbaya sana, unaona. Sawa, nimesikitika, sikutegemea kabisa kwamba tutafungwa hivyo, lakini basi ndio mpira. Uzalendo uko pale pale, sema nimesikitika, kesho nitaamka, nitaendelea na maisha, basi ni mpira, ni mchezo.
Umejipangaje kuhamasisha timu kuelekea mchezo wa Madagascar hapo?
Basi naenda nao, naenda kule pale kuhakikisha tunafunga 7-0 ili tupate ile goal difference. Swali lingine?
Inawezekana 7-0.
Haiwezekani, lakini basi ngoja tuwasindikiza. Mimi naweza kusindikiza hata kama timu yangu Norwich City ikishaanza ishashuka daraja, bado naenda kwenye michezo. Mimi napenda mchezo wa mpira. Kwa nikienda hata kama hatuna chance.
Bongo Zozo, timu inapopata matokeo unakuwa na furaha, inapofungwa kama hivi.
Yeah, of course ni lazima nimesikitika. Kwa nini sisikitike? Nimesikitika sana, nina huzuni, naweza hata kulia machozi ya damu, sawa?
Mwambie neno moja kwa mashabiki wa Tanzania.
Mashabiki wa Tanzania wasikate tamaa, manake najua wana hasira sana, wengi sana walivyokuja, kama walisikiliza wito wangu wa kuja uwanjani, afu ikatokea matatizo nje, mimi nitahakikisha kwamba haitatokea tena. System nyingine itakuwepo system kama ya zamani ambao uwanja ulikuwa unajaa, ndio kitu nachoahidi. Mimi siwezi kuahidi matokeo, unaona, naweza kuahidi kwamba basi tujae uwanjani tufurahie mpira.
Basi swali la mwisho, waambie umetumia kiasi gani cha pesa kwenye kuhamasisha kuelekea.
Bongo Zozo.
Ya Simba ana miaka 14 15 ndo anaitwa Taifa Stars. Sio mchezaji amekulia akademi ipi? Yaani lazima tuweke misingi, hata nyumba yenyewe na msingi. Kwa Tanzania si kisoka, inatakiwa tuanzie chini kwenye foundation. Kuna kitu kinaitwa foundation katika nyumba. Sisi Tanzania bado, yani katika mpira hatuko serious, kwa sababu wale viongozi wangejitolea vile, wangejenga academy ndogo ndogo za kukuza vijana, wanalelewa mpaka yani wenzetu ndio wanakuwa na mifumo, yani mpira mifumo, yani sisi bado, yani kimpira bado sana kwa nchi yetu. Mimi naomba tu viongozi waangalie jinsi ya kuandaa vijana ngazi kwa ngazi hadi anapanda timu ya taifa na kuwa ni mkomavu, hata akielekezwa kitu na mwalimu anajua. Lakini wachezaji hao wetu wa kuokota vijiweni, mna inatukosti bado brother.
Kwa mpira ulivyoona wewe ni bado kabisa,
Bado kwa mimi, bado kwa mimi, bado kwa wenzetu. Wenzetu angalau wanatuacha, tunaenda golini, tunafika golini, tunarudi, tunapiga pasi, lakini wakipata chance moja wanaimaliza, wanatumia kwa sababu wanafuata maelekezo, wale professional. Ndio maana nakwambia foundation, yani wanatakiwa waanzie chini mchezaji. Samaki mkunje angali mbichi.
lakini si umekuja leo unajiamini?
Yani nimejiamini of course, unajua nimejipa matumaini, lakini ndio hivyo yani nimechoka hapa oi. Sijui narudije nyumbani.
Wanakwambia Watanzania tuna kawaida moja ya kupeana hamasa, hata timu bado tunaona kabisa hamna kitu. Hii unaionaje kwa sisi ya sasa Watanzania, kwa hamasa ambazo tunavipa vitu vyetu sasa kwenye timu ya taifa? Watu wanakwambia hamasa inakuwa kubwa sana, lakini wachezaji wetu bado hawana uwezo huo ambao kama tunaupa ukubwa huo ambao tunajisifu kwenye vyombo vya habari.
Nadhani ndugu yangu, ndio maana nikamwambia hizi hamasa kwamba yani kwamba zile hela ambazo wanatoa katika hamasa unajenga academy 3 4 za kisasa. Mbona linawezekana, unakuza vijana yani mambo, kwa sababu kijana anakulia automatic kwenye mpira, anajua kabisa nikiingia uwanjani nimeelekezwa nitakuwa nikipata chance nimalize. Sasa tumepata chance kama 4, mchezaji unamuona kabisa anapiga nje anadondoka. Sasa nini? Yani hamna, ndio zile hamasa tuachane nazo. Hamasa tujenge academy, tulee vijana, Hata 2015, 2035 na 40 tuingie kombe la dunia, lakini kwa sasa hivi never.
Never.
Yeah.
Mechi ya mwisho tunaenda kumaliza na Madagascar nyumbani kwake. Madagascar sasa hivi yeye anashika mkia. Unahisi nafasi ipo ya kumfunga Madagascar nyumbani kwake, na ikiwa bado anaona kama yeye kwenye kundi bado anaonekana kama yeye ndio underdog, nafasi ipo ya kumfunga Madagascar nyumbani kwake?
Naweza nikasema 50-50 kwa sababu hata mbwa ukienda kumpigia kwake uende kwa timing. Mbwa apigwe nyumbani. Kuona sisi nataka tujiandae vizuri, sio tukaenda tu tunaenda kushinda. Madagascar mwenyewe Kongo pale walikuwa wanapiga ngumi kabisa uwanjani. Ilikuwa mbinde. Kwa mtu akiwa kwake anajiamini. Sisi tukabweteka, wachezaji warudi, waangalie wamekosea wapi, wamsikilize mwalimu, tujipange. Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia tukashinda, tukasonga mbele.
Kundi unavyoliangalia mpaka sasa hivi, Kongo anaongoza kwa sababu mechi ya baadaye bado haijachezwa ya saa 1. Ana pointi 8, anayemfuatia Tanzania ana pointi 7. Tunaongoza kwa magoli ambayo tumemzidi Benin. Labda akishinda leo baadaye au akitoka sare atakuwa na yeye atakuwa yuko katika nafasi yake. Nafasi kubwa hasa unaiweka kwa timu gani, kwa nchi gani hapa katika ile kundi ambayo lipo kwenye mechi hizi ambazo mpaka sasa hivi zimechezwa?
Mimi naweka kwa Kongo. Yeah.
Kongo anaenda.
Kongo anaenda, anaweza akaenda, lakini bado siwezi nikasema anaenda tu, ina maana nitakuwa na mimi hadi nanyanyapaa nchi yangu. Sisi bado tuko kwenye mbio.
Kama ingelikuwa labda kama ingelikuwa mambo haya goli tatu tungefungwa nje. Kwa sisi wa Tanzania lazima tungeangalia, je, kuna figisu yote yaliyotumika kutuweka hapa pabaya? Lakini tumefungwa nyumbani kwa mistake zetu wenyewe, wachezaji wanacheza vile wanavyotaka wenyewe, imetugharimu kidogo. Lazima watambue hivyo, wana mzigo mkubwa. Lakini viongozi pia nao waangalie kwamba kama kuna shida katika swala zima la kukusanya wachezaji kutoka timu mbalimbali katika taifa letu, tunahitaji umakini pia, nao waliangalia hilo pia, kwa sababu umakini nao unahitajika.
Wachezaji wa timu ya taifa mara nyingi tunaona wanatokea Simba, Yanga. Hii kwako iko vipi?
Hii zamani ilitusaidia sana kuangalia Simba Yanga. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji mbalimbali wanachukuliwa kutoka katika timu mbalimbali waje wachezee timu za Simba na Yanga. Wenyewe hata ukiangalia kwenye performance zao huko makwao, huwa wanakuja huku kuperform hivyo, na timu za Simba na Yanga wanaonyesha kiwango kikubwa zaidi ili wapate kuchukuliwa. Sasa basi, mfumo wa kuchukua wachezaji wengi Simba na Yanga ni mfumo ambao unalinda timu ya taifa, kwa sababu wachezaji wale miongoni mwao wametoka katika timu hizo nyingine.
Bwana ndugu yangu, asante kwanza. Kigelegele ndio tumalize dakika 0 sasa.
Tunaenda wote hapo. Mabosi hapa.
Twende kazi, twende kazi.
Pole.